Licha ya tangazo la kusitishwa kwa mgomo wa wahadhiri wa vyuo vikuu umeingia siku yake ya 10 katika chuo kikuu cha Alupe. Wahadhiri hao wamesema kwamba licha ya kujiunga na mgomo huo hawana malalamishi yoyote dhidi ya usimamizi wa chuo hicho. Kulingana na viongozi wa miungano ya wahadhiri katika chuo hicho wakiongozwa na mwenyekiti wa UASU Kenneth Korkoren na katibu wa KUSU Nicholas Kirinya, mgomo wao ni wa kushinikiza serikali kutimiza mkataba wa makubaliano wa mwaka 2021 hadi 2025.
Kuna baadhi ya maneno tunataka itimizwe kwa jumla. One, it is negotiation, registration and the full implementation of CBA 2021-2025. We also need annual increment of at least 4%. And we also need harmonization of allowances.
This government looks insensitive. Students are just idling in universities, consuming their parents' monies, and there is no learning that's taking place. And the government is not sensitive about it. We actually implore upon them to be a bit sensitive and to actually treat urgently that issue of the national strike.
Masomo lazima yatatizike kidogo, hilo ni lazima, kwa vile mahali panapo mgomo utakuta kwamba masomo yametatizika. Lakini hata hivyo wanafunzi wetu ni watulivu na kila mtu ni mtulivu, na tunazidi kushirikiana kuona kwamba wanafunzi wetu wanalindwa na wanashughulikiwa vilivyo.